Kama unakumbuka, siku kadhaa zilizopita tulitaja majina ya wasanii ambao wanawania tuzo za Afrima, na mwanzoni walitangaza majina ya kanda kwa maana ya Afrika Mashariki, Afrika Kusini, Kaskazini, Afrika ya Kati pamoja na Magharibi. Na sasa hivi wametangaza baadhi tena ya kategori za jumla, yani za bara zima. Sasa bahati mbaya hawa jamaa huwa wanatangaza hivi kidogo kidogo, wana tease leo kwa mfano wameweka kama 7 sijui, lakini jumla kabisa ziko kama 26. Kwa hiyo wameweka chache tu leo. Sasa miongoni mwa zile ambazo zimetajwa ambazo ni pamoja na Artist of the Year, Diamond Platnumz vile vile ametajwa kuwania kipengele hiki akichuana na wasanii kama vile Davido, Wizkid, Nasty C, Burna Boy na wengine. Lakini vile vile kuna kipengele ambacho kimetajwa ni Africans Fans Favorite. Hapo ametajwa WCB Wasafi kupitia wimbo wao Jibebe. Halafu kuna kipengele kingine ambacho kinaitwa Best Artist Duo or Group in African Reggae, Raga or Dancehall. Hapa wameingia Watanzania wawili. Kwanza kundi la Navy Kenzo kupitia wimbo wao Roll It, halafu vile vile Rosa Ree kupitia wimbo wake Deep and Wine alimshirikisha G Nako. Safi sana hii kuona kwamba at least Rosa Ree sasa hivi ameingia, amepata nomination mbili. Last time aliingia pia katika kipengele cha Best Female in Eastern Africa. Kwa hiyo ameingia hapa sasa hivi katika kipengele hiki cha Best Artist Duo or Group in African Reggae, Raga or Dancehall kupitia wimbo wake Deep and Wine aliyomshirikisha G Nako. Best African DJ ametajwa Romy Jons, na vile vile kuna kipengele cha Best African Group Duo or Band ambapo Wasafi, WCB Wasafi kupitia wimbo wao Jibebe wametajwa vile vile. Halafu kuna Best African Dance. Kipengele hiki kimetoa Watanzania wawili, Diamond Platnumz kupitia wimbo wake Inama aliyomshirikisha Fally Ipupa pamoja na Ray Vanny ambaye amemshirikisha Diamond katika Tetema. Kwa hiyo Best African Dance Choreography wasanii wawili, Ray Vanny pamoja na Diamond Platnumz, ambazo of course nyimbo zote Diamond yupo. Kipengele kingine kinaitwa Best Artist Duo or Group in African Pop. Alafu aliyetajwa ni Diamond Platnumz na wimbo wake Kanyaga pamoja na Vanessa Mdee ambaye ameingia na ngoma yake Moyo. Kwa hiyo Vanessa anakuwa ni msichana mwingine wa pili baada ya Rosa Ree kuingia katika hizi kategori za Continental. So far ni mpaka hapo wametaja. Naamini wanaendelea kutaja sababu bado havijaisha. Sasa kwa sababu wanataja kidogo kidogo, nimeona nikuletea hizo ambazo wamezileta so far. Sasa zoezi la kupiga kura halijaanza bado, linatarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo sasa hivi wametangaza hayo majina kidogo, halafu tarehe 1 hadi tarehe 22 mwezi wa 11 kupiga kura ndio kutakuwa kunafanyika. Linafungwa hili zoezi tarehe 22 mwezi wa 11. Tuzo zenyewe zitafanyika siku ya tarehe 23 mwezi wa 11 na zitafanyika huko Lagos nchini Nigeria. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza rappers hawa wa Kenya, Khaligraph pamoja na Nyashinski, kwa sababu wamewakilisha vizuri sana East Africa katika kategori mbili za hip hop ambazo ni Best Artist Duo or Group in African Hip Hop pamoja na hiki kingine ambacho ni Best African Rapper Lyricist. Sasa wote wawili Khaligraph pamoja na Nyashinski wametajwa katika vipengele hivi vya hip hop. Hakuna Mtanzania aliyetajwa katika kipengele cha hip hop. Maana yake ni kwamba bado tunaendelea kushika mkia katika hip hop ya Afrika. Big up sana kwa Kenya kwa kurepresent East Africa katika upande wa hip hop.